Hey love, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Leo tutakwenda kuwasukia nywele aina ya yeboyebo, lakini ni cornrow. Cornrow hii ni jamii ya stitch. Kama ambavyo unafahamu au kama ni mfuatiliaji wa YouTube channel hii, jana nilifundisha ni jinsi gani ya kusuka mistari ya yeboyebo kuelekea upande wa nyuma. Nikakwambia kwamba mistari hiyo itatufanya sisi tujue kusuka stichi. Jambo la msingi la kuzingatia hii leo. Leo nitakwenda tena kusuka mistari ya yeboyebo kuelekea upande wa nyuma kama hii ambayo unaiona, hii midogo kabisa. Baada ya hapo sasa nitakwenda kusuka mistari ambayo ni mikubwa. Kadri unavyosuka ndivyo ambavyo stichi inazidi kutokea. Nitakwenda kuonyesha tofauti kati ya nywele ya jana na nywele ya leo. Kwa hiyo more practice, more perfect. Kindly subscribe and tuenzetu moja kwa moja katika somo hili la leo. Upande wa katikati tutasuka mistari ambayo itakuwa ni midogo tu ili kutia nakshi katika yeboyebo yetu. Upande wa pembeni huku sasa ndo tutaenda kusuka mistari ambayo ni mipana ya yeboyebo kuelekea upande wa nyuma. Okay? Tuta practice mara ya kwanza, mara ya pili leo, mara ya tatu mpaka mara nne. Baada ya hapo sasa, kwa wale ambao tutakuwa tunakwenda sambamba, tutakwenda kusuka stichi. Ni matumaini yangu kwamba endapo unafanya mazoezi na kutuma feedback kupitia katika group letu la WhatsApp, hadi sasa maendeleo yako ni mazuri, na kama bado, endelea kufanya mazoezi ili twende na tuweze kwenda barabara kabisa. Okay. Kabla sijakusukia mistari ambayo ni mikubwa, naomba nikwambie kwamba kusuka kunahitaji mazoezi, kusuka kunahitaji juhudi. Kusuka hawezi ukaangalia tu nywele hivi ukasema nimeweza, hapana. Inahitaji ufanye mazoezi ya mara kwa mara ili upate kufikia lengo lako. Mbali na hapo, nikwambie kwa wewe ambaye unatamani kuja kujifunza katika madarasa yetu, tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha vizuri kwa upendo kabisa, na mafunzo tunayotoa ni uhakika kwa 100%. Karibuni, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa wale ambao mnatoka mbali, hosteli zipo na tunazidi kuwakaribisha. Kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya. Kwa hiyo kama umekosa darasa la mwezi uliopita, unaweza ukajiunga na mwezi huu. Kama umekosa mwezi huu, basi jipange, jichange upate na kuingia hata darasa la mwezi ujao. Okay, tutaanza kusuka stitch yetu sasa. Tutasuka yeboyebo ya kawaida kuelekea upande wa nyuma. Kadri unavyosuka ndivyo stitch ambavyo inatokea. Tutakwenda kuelekeza ni jinsi gani ya kukata vimistari vidogo vidogo vitokee katika stitch yako, lakini cha kwanza lazima ujue kusuka yebo kuelekea upande wa nyuma kama hii. Nitakuonyesha upande wa katikati, nitakwenda kuonyesha upande wa mbele, nitakwenda kuanza mwanzo kabisa mstari ili upate kuelewa zaidi. Nywele utaongezea tu kama hivi na kusuka. Okay, utaongezea na kusuka. Unaweza ukaisuka hiyo hiyo au ukaendelea kuongeza nywele yako, sio lazima sana. Kwa unaweza ukaendelea kuisuka nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Baada hapo sasa nitakwenda kuonyesha na upande wa mbele jinsi gani unapaswa kuianza nywele hii. Huwezi ukasuka stichi kama hujui kusuka yeboyebo ya kuelekea upande wa nyuma. Hilo ni jambo la msingi la kuzingatia. Ukiweza tu basi hii itakufanya uweze kusuka nywele yako ya stichi na iwe na muonekano ambao ni mzuri zaidi. Hizi tunaziita cornrows. Okay? Kwa hiyo tuendelee kuisuka nywele yetu taratibu kabisa huku tukitarajia matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Yeah. Wakati naendelea kusuka nywele hii, naomba niambie kwamba kwa wale ambao jamani natamani kuja kujiunga na mafunzo yetu, mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%, na nakusisitiza endelea kushare video zetu sehemu mbalimbali, gusa sehemu iliyoandikwa share hapo chini. Hii itakufanya video zetu ziwafikie watu wengi ambao wanatamani kujifunza zaidi, na hata kama yuko mbali basi akisoma kupitia YouTube channel hii kwa hakika atajua mambo mengi mazuri zaidi. Okay. Utakata upande wa mbele kidogo tu, upande wa katikati utakata nywele yako kati kwa kati, kisha utaanza kusuka kama hivi ambavyo tutakuelekeza siku hii ya leo. Okay? Let us go. Unapokata mstari, jitahidi mistari yako inyooke jamani, kama ambavyo sisi unaona tumekata mistari ambayo imenyooka kabisa. Kwa hiyo tutakachofanya, tutaenda kuisuka nywele yetu hivi. Mbele utaanza nywele tu yenyewe bila rasta. Baada ya kusuka tu ya kwanza ya pili, ndio utakwenda kuongeza sasa rasta yako. Ndio utakwenda sasa kuongeza rasta.
Na upande wa mbele hakikisha nywele yako unaigawa mara tatu na kuanza kusuka. Unasuka tu kama ambavyo tunasuka kibutu, lakini utasuka kwa kuunganishia na nywele yako pamoja na rasta. Utaongeza rasta na kusuka tena. Utachukua kushoto kulia, kisha utaongeza tena rasta. Okay. Kwa utaendelea kusuka. Kwa hiyo sasa kama ndo unaanza, usiongeze rasta mara kwa mara. Ongeza rasta at least mara tatu, suka mpaka mwisho. Kadri unavyofanya mazoezi, mikono itazidi kuzoea. Kwa hiyo jaribu kuzingatia hilo. Na kama uko vizuri zaidi pia unaweza kuongeza rasta mara kwa mara mpaka nywele yako ambayo itakapokaa vizuri. Okay. Jitahidi nywele zako zisifungane, na in case kama zikifungana basi jitahidi kuziachanisha kidogo ili nywele yako isije ikafungana sana. Yeah. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba usukaji huu ndio usukaji ambao tutautumia kusuka kichwa chetu kizima, lakini nikusisitize kwa wale ambao mnatamani kujifunza, tunawakaribisha sana sana, kwa sababu mafunzo ambayo tunatoa ni ya uhakika. Watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafunzo yetu jamani. Tunawakaribisha sana, tupo Tegeta Tanzania. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa wewe ambaye utafanya mazoezi, unaweza ukanitext kupitia namba ambayo unaona katika skrini, kisha nitakutumia linki ambayo itakufanya, au ukigusa linki hiyo utajiunga na group letu la WhatsApp. Utazidi kunufaika na mambo mengi, kwa sababu unapojiunga nasi itakuwa rahisi kutuma feedback, itakuwa rahisi kufanya vitu vingi tu tukiwa pamoja. Utatuambia unataka nywele gani, tutarekebishana mpaka wote tuweze kutimiza malengo, hususan katika sekta hii ya urembo. I know ni watu wengi sana wanatamani kujua kusuka, kwa hiyo jiunge na magrupu yetu, ni free kabisa, haulipii chochote, ila kiingilio chako ni kufanya mazoezi. Hatutaki watu wazembe, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais amesema kazi iendelee. Kwa hiyo sisi kwenye grupu letu hatutaki watu wazembe, tunataka watu wanaofanya mazoezi. Hatutaki watu wanaopiga piga umbea umbea, hapana. Okay, tuendelea kusuka nywele yetu. Anza na kuigawa mara tatu, kisha utaanza kusuka kama hivi kuelekea upande wa nyuma. And then I'm gonna show you. Jamani, Instagram Farida Makeup Artist, Facebook Farida Othman. Hakuna nywele ambayo hatujawahi kusuka kwenye YouTube channel. Kama ipo tuambie, tutakwenda kufundisha. Hata kama hujui jina wewe tutumie picha tu. Nikwambie kwamba tupo vizuri. Jamani, tumejipanga kisawasawa kuhakikisha unaweza kusuka nywele zote. Yaani ukija hapa utapata kile ambacho unakihitaji, tena sio tu kukipata kwa wakati unaostahili. Yes. Mi nisiwe na mengi ya ziada ya kuongea. Kama una swali sehemu hujaelewa, I know kwa mwanzo itakusumbua. In case kuongeza rasta kama itakusumbua, anza kwa kusuka nywele ya mkono. Baada ya nywele ya mkono, endelea kusuka nywele ambayo itakayofuata. Fanya mazoezi, baada hapo tutahamia katika stitch ambazo ni za rasta. Tutarudia tena kusuka nywele hii mara ya pili, ya tatu mpaka ya nne, and then tutakwenda sasa kukuonyesha jinsi gani ya kuachanisha stitch zako ziwe na muonekano mzuri. Okay? Yeah. Tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Yes, yes, yes. Usiweke nywele nyingi sana wakati unapoongezea rasta zako mpenzi. And this is our final look. Upande wa mbele, pembeni, upande wa nyuma kama hivi, vibutu, vimistari vyetu vidogo tumeongezea na nanili. Na mistari mikubwa tumetumia almost bunda moja na nusu tu. Hatujatumia hata rasta nyingi. Niseme asante na kwaherini wapenzi. Bye bye.